There's a reason I wanted us to be able to listen into that, because last time we said,
Prophet Owuor's church is not your ordinary church. Hii ni church nasemanga inakwanga imejaa mapepo mbaya.
Why all of a sudden are they trying to? Is it because someday the police are going to sit back and look at this nation and see where this nation is going?
For sure, for sure. We unaamini dunia inaweza isha kabla tutoe Kasongo into power? Ati this particular coming August, the world is coming to the end. Tushaidanganywa long time, but hii uongo yao hata haina taste. Ni ile uongo tu nasemanga, ah, ka uongo tu ya upuzi. How is the world coming to the end? Nani alimwambia?
Don't care that this worked for you. This worked for you and our parents and our parents' parents. That really did work for you. Right now, it doesn't. It doesn't. Right now, by the way, the millennials and the Gen Zs will be out here not caring what Nyambura, we don't care. Honestly. And this is a war you cannot win because times have changed.
Can you imagine they have sent out a message to all their followers that on August 2nd, 2025 dunia inaisha. Huyu msee wa ndevu tatu jamani, surely umeanza kudanganya watu tena. Wacha, because amedanganya watu, let me show you how his basement looks like. Niwaonyeshe wale wanyama wanakwanga kwa basement yake. You see that particular basement? That is the place where he gets all this particular magic and powers. Because kuna mtu huanga ana believe this guy talks to God directly. Si hivyo ndivyo huanga mnadanganywa? It never happens. Ukweli ni kuwa the guy is not even a believer. He is not a true believer. Yeye chenye hata huanga ana believe ni mapepo. Kama msee ameweka kwa basement yake ya nyumba manyoka. What do you think? Alafu kuna kitu amedanganya watu ambao ati dunia inaisha. Wacha niwaambie hivi, kuanzia leo hadi ile siku utatoka kwa hii dunia, utaacha hii dunia hivi. It will not end, it will not come to end. Yani itabaki hivi because dunia ni dunia tu, mtu wangu. Sijui what it takes for you kudanganya watu dunia inaisha and some of the people will just assume it is a normal thing. Na mtu asiwahi kuja kuambia, "Hey, I have the power to do this and this iishe." Power gani? Power gani? What power are you talking about? You know, hapa nje tumekuwa tukitake some things for granted, tukikoniwa in a broad daylight, and one of the ways huanga tunakoniwa ka Wakenya is through Christianity. Religion. Religion huanga inatumika sana kutucon. Believe it or not. These people uses. Sasa usikii wasee wote wa church yake wameambiwa leteni mali yenu yote before August 2nd. So watu wanauza mashamba, watu wanauza magari juu wameambiwa ukipeleka hiyo mali yako yote kwa church lazima utaenda mbinguni. You will go to heaven direct. Na msisahau huyu msee, huu ni yeye walikuwa wanapigana na Lynn Ngugi jana jana jana, na the reason Owuor na Lynn Ngugi walikuwa wanapigana is because Lynn Ngugi is a lady of facts, it's a lady of truth. Aliweza kuleta guest akamfanyia interview na akaweza kuexpose huyu kadhee. This guy is a traitor. Jamaa amekuwa akikula doo ya watu ovyo ovyo, akijifanya kuna miracles, kumbe huanga anapanga vipindi kaa Kanyari. There is no healing huanga anafanya, hakuna. There is an article that is going around internet. I hope kila mtu ameona hiyo article. The article by the fake prophet. The fake prophet, he calls him the mighty one, but he is not a mighty but a last prophet. Nothing important that he offers.
This guy graduated and became a scientist. But since he became a scientist, aliangalia hivi akapima watu akajua, I can be able to learn this particular thing psychologically to torture people and to get money from people while faking this particular magic. Because hiyo yake huwezi kuja uniambie anakuanga na power, he doesn't have. And if you believe he has the powers, there's a video running on your screens. That is his backyard. So mtu ako na hizo minyama kwa backyard yake and you still believe on him, you still believe that he possesses this particular miraculous power. Miraculous power akiwa ametoa wapi? The other day she was fighting Lynn Ngugi. For your information, na venye walikuwa wanapigana Lynn Ngugi, huyu jamaa alikuwa amecatch my feelings because Lynn Ngugi alikuwa amemuexpose. And what he did, he appeared to be like a devil himself, because kama ako na magic angefanya kitu moja. Hizo powers wanga anasema amepatiwa hizo powers, angefanya kitu moja, afanye rabakasha, alafu hiyo channel ya Lynn Ngugi ifanya nini? Ipotee hivyo tu. Lakini mbona akamobilize watu waingie kwa channel ya Lynn Ngugi wa unsubscribe na wa report? Because he felt like his power was being threatened. That is the truth. Sasa unaamuka na bangi zako, unaambia watu dunia inaisha on August 2nd. Who is going to believe you? And you trust it so much that kuna mtu ataamini hiyo uongo yako, dunia is coming to the end. Huyu msee kaa si mgonjwa sijui. And this is not the first time ati anaambia watu dunia inaisha. He has been telling people all years, uza mali zako zote, leta kwa Bwana, Bwana atakusamehe. Sasa huyo Bwana ni Awuor. Awuor, you have never been exposed. So let me expose you in this particular whole video. You are not a God sent guy. You are a criminal. You should be in jail. The things that you keep on doing, I don't know. You know, tunakuanga tume allow a lot of impunity in the name of Christian. You believe that everyone mwenye ako na church is a Christian. Majority of them are swindlers. They are just there for the money. Ukishakausha hukuona juzi jamaa anajiita prophet anaingia pale State House, anaanza kuclaim that this particular generation is possessed. Possessed nani? Unaonyeshwa senti kadhaa pale State House, unaanza kuona the generation is cursed. Ni upuzi na kusumbua ama? In fact, nilisikia he went ahead and said that those particular people wenye huanga wanapinga watumishi wa Mungu, or this particular self proclaimed gospel people or servants ambao wamekuwa anointed na Elianto, ati wewe ni antichrist. What are you? What is antichrist? What is that? Ni hiyo kwanza unakuja kutuambia. In fact, wewe ulikuta religion huku na utaiacha huku. So don't feel like you are so special. Huh? Trying to commandeer each and every particular place. Eh? Ai, tuachange hizi. Saa zingine huanga tunapeleka these stories too far, talking about nonsense, because this is what we call nonsense. Can you imagine someone mobilizing people to call him prophet? Na nasikianga kwa church yake huanga ana force watu lazima wamuinamie hivi. You bow before him because he is the king of kings and a prophet of prophets. Bullshit. There's nothing that he has to offer.
Nothing. But he keeps on. Sasa nyinyi mmeenda mkauza mashamba yenu, mkauza magari zenu, and you have sold a lot of properties, ukaletea huyu jamaa ili ya kuuzia proportion ya huko mbinguni. Kwani yeye huanga anauza plot huko mbinguni surely? I have to address this because this is what is happening in the church of Prophet Owuor. I'm going to bring a guest soon. In the church of Prophet Owuor, you can even ask the people who goes to that particular church kama hawaamini huyu jamaa ni yeye huanga anaongea na God direct. Na jamaa alisemanga huanga hatambui Yesu, yeye na Yesu they are equals, they are brothers because huanga wanaketi pale jioni heaven. So huyu jamaa ameweza kuconvince watu huanga anaenda mbinguni na anarudi. He talks to God direct. And do you know what has given this particular man so much power to manipulate people? It is using fear and the Bible to kick you out mentally, emotionally. Alafu sasa ukiingia ile church yako unasikia oh, yeah. Nasikia hata watu wakijifanya huko wakiongea in tongues. Hey, jamani. In this particular world we have a lot of pretenders. Enda uombe tu Mungu taratibu, atakusikia. Na mtu asiwahi kudanganya, you cannot speak to God at a certain power ni ya a certain man yako na power ya kuspeak to God. How? Kwani yeye aliumbwa na nini? Eh? Aliumbwa na aluminium, si tukaumbwa na matope? Yeah. In fact, there's nothing like that. If there's some people who keep on believing on that particular thing, you need to learn. And that's the reason ulipelekwa shule ukafunzwa science, ukaambiwa people hawakutengenezwa na matope. CRE ilikufunza a story. It is called a creation story. It's a story. You have to notice that. Unajua mnachukua vitu zingine. It is a story. Ni story huanga mnapatiwa a creation story. Kwanza imeandikwa hapo. Na because it's a story, mbona ubelieve stories? Unajua stories zingine za ukweli because hata kwa Kiingereza uliambiwa some stories are myth. Si ndivyo uliambiwa? There is mythical theories, sijui da, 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 a lot of stuff like that. But wewe tumia akili yako ujiulize, wewe ni kuumbwa uliumbwa ama ni kutengenezwa? Ama you know where the child came from. Saa zingine hatutakangi kujiuliza these particular tough, tough questions. I know, and let me show you. Do you know Christianity is so important in our country? Because I love Christianity because it sells hope. Because you know, people of Kenya don't need answers, they only need hope. That is the thing. Majority of you hawajai understand. We Kenyans, we don't need the real answer. Hatutakangi answers. Ati uambiwe ukisolve hii na hii na hii, ujaribu ung'ang'ane ung'ang'ane kabisa, you work hard miaka mingi, unajinyima kwenda vacation, unajinyima hii na hii ili upate do ya kubuy gari. Ukiambia Mkenya hivyo ataona huyu ananipima, lakini ukiambia mwingine, hebu enda church msee, enda, it doesn't matter unafanya kazi ama hufanyi kazi, go to that particular church, pray to God and he is going to give you a car. Because between those two analogies, ile ya kuwork hard, ile ya kuwork hard hakuna msee atakuelewa, ni wasee wadogo sana. But believers, Christians, wataamini hii ya kuomba na kutofanya kazi and you'll get the car. Because he is being sold hope, not given the real answer. The real answer is just go out, work hard, do this and this and this. You have to toil and you are going to get what you want.
But hapa kwa Christians, si mnauziwa hope sana. Don't come to sell me hope. In fact, if there is something that I hate, oh my God. Me, I want the answer. I don't want hope. Hope zako wewe peleka huko. Huh? I need to solve this particular thing. But sasa Wakenya, hii ndio hata ilifanya mkachagua Kasongo because he sold hope to you. He understood you psychologically. I understand. Hata saa hii kuna narrative nimeona anawauzia. I have to talk about it. Saa hii there is this particular narrative anashinda akizunguka each and every particular place, each and every place. Anaambia people, natengeneza kanisa pale State House because I'm a believer, I'm going to build it for my God. And yet una forget kuwa if he cares so much about God, si God amesema do not kill? Why are people being abducted, killed anyhow? Ama anadunga ukweli sana? If he still believes in God, the same God he is trying to shame. Hey. Enyewe. Kuna mtu alisemanga wakati Kenya Kwanza ilikuwa inaingia, alisemanga Kenya kwisha. Enyewe ni kwisha. And if we still allow these particular churches to be allowed to manipulate us further, I don't know tuta end up where, but I love this particular new generation, the Gen Z and the Gen Alpha. They don't believe in everything. No, they understand things. The internet is how they, you know, the thing yenye ilikosea wazazi yetu back in the days, there was no internet access. So ungekuja kuambia mtu, hey, this particular guy has miraculous power, he is doing this and this. He will go down and believe that particular shit. He believe it. But saa hii hebu enda uuzie mtu hiyo agenda. We have this particular, wewe na kuonea 18, wacha drama nyingi. Gen Z millennials ndio wanakuanga wamechanganya. Kuna millennials wana believe, wengine hawa believe. But I think ukishafikisha age ya 40 years and hujafungukiwa kuona ulimwengu in a very perfect manner, wewe labda uko na stress or you have a very long way to go. Ukishafikisha 40 na huja try out each and every particular thing, uone hii huanga ina work, hii bado uko na ile kauoga, we ni trauma inakusumbua. You have trauma, you have inbuilt trauma. You know, there is a verse in the Bible that says, I love it so much. Sijui hata iko Bible nini gani, but I know it's a verse that says, keep out the fear and you are going to see everything. I don't know inakuanga nini gani, but nakumbukanga. Let me check it somewhere. Nimeikosa, kuna place nilikuwa nimeandika kwa my notebook. Sijui iliendanga wapi, but I know ilikuwanga inasema something to do with fear and I'm going to explain it. Hata kaa sikumbuki mahali iko, you can do your own research. It says when you kick out fear, you see the light. And it continues to say that God hates those particular people who live in fear. So it tries to show you it's good to experiment. It's good to see what the outside world offers. And I don't believe there is a special person out here. We are all equals. It doesn't matter. We are all equals. So mtu asikuja kwa hey, you should inamiria this particular person. Inamiria because he is so holy. Holy na after church unamsikia tu akitusiana huko. What are you telling me? That a guy mwenye huanga tuna drink na yeye huko kwa bar is the same guy that you keep on pretending That he is so holy. Huyu hata akikusalimia hivi unaingia heaven direct. Huyu ni yeye anakuanga amehold keys za kwenda mbinguni. No, no, no. There's nothing like that. And that's the reason Prophet Owuor has been able to manipulate people because wanga anakauzia ile kauoga. Usipofanya hivi na hivi, imagine utaingia kwa shetani. Alafu sasa wewe na kuwa innocent sana, unambelieve kabisa, unasema we, mimi sitaki kosa kwenda heaven, sitaki kwenda jehanamu. Why do you have that particular fear of unknown things? Mimi nilisema sitawahi jipatia stress because of something that I don't know. Ati heaven, heaven na hell. Nani huo ashaienda huko akarudi akatuambia, my guy, hell kuko hivi? And mbona the rich people ndio huanga wanatumia hiyo nini kuwanyanyasa, and only the poor people keep on believing on this particular shit? Mbona? Hujaijiuliza? It's just about manipulation. If he can be able to manipulate you, he doesn't care. Why are these particular pastors ndio wezi wakubwa? Don't they fear what God is going to do to them? Don't they fear? Ama ni katrika walilana? Hakunanga. You know, ni kitu mbaya sana una preach kitu hata wewe mwenyewe unajua hii yenyewe hii hakuna. Hii hakuna. Eh? Alafu hii kila kitu unaekelea church. Eh? I'm going through this because of the devil and the devil did this to me. Eh, why? Enda uangalie. I have seen people from this particular church stop taking medication because wameambiwa God has healed you. Alafu siku zinapita, siku kaa 3, unakosa kuchukua medication yako, unakufa. Na ukikufa unajua chenye mchungaji atasema, ambie, that particular guy alikufa. Anasema, let me talk to God sahi aniambie mbona that particular guy alienda au tumrudishe tumfufue uhai. Mko na doo ya sadaka. Nyie mnasema, anaweza mrudisha uhai. Kama anaweza mrudisha uhai, wacha tuchanga change pesa and we are going to get back to this particular thing. Mnaenda mnauza shamba, mnauza your properties, then you come back to this particular guy. Hey, man of God, this is the whole amount of money yenye tumeweza kuchanga changa. Can you talk to God and give us the answer? Anaambia, but by the way, you should be ready for the answer. Lazima muende pale kwa nini muombewe. Then you move to that particular place. Then the guy pretends to be talking to God and doing all those particular shit all around. Anajaribu kufanya hivi, anasahabaika, anafanya hivi. Alafu anakuja anamwambia, I have the message. Mungu took this particular guy because he needed him in the heaven altars. Ati alikuwa anahitaji. And he saw this particular guy alikuwa anateseka hapa duniani. So chenye ameondolea mzigo. Alafu ameenda kuombea huko. Blessings zenye zitakuja. Nyinyi mkisikia hivyo, and it is coming from a holy point. A man of God is talking about these particular whole things. He's talking about them. So nyinyi mko zile za like, hey, if this particular guy ameona hii, hii yenyewe ni ukweli, ukweli kabisa. Unaingia kwa mtego, mna believe. Chenye nyi hamjui, yeye anaenda tu akisema, hawa wajinga nimeosha leo, nimewafagia. Huh? Leo tulikuwa mboka mbaya. Because leo nao tumekaokota. Yaani tumepatana na makondoo, kondoo kabisa, buri buri. Unajaribu kuwa convince hii na hii na hii na wakaamini. The guys continues in that particular manner. I'm talking about Owuor. Msidhanie ni mtu mwingine. This guy know him inside out. What are you trying to say?
Do you know how he has been able to manipulate his people? Wanaishingi kama jela. They live like in a prison. If there is a former member of Prophet Owuor Church can come out here at the comment section and tell you that this is the truth. I know majority of you, you will not agree with it, but it is the truth. Inakuanga hivi, hawa watu wa Owuor hutawahi ona wakiconnect na the outside society. And since hawa majamaa waliingianga to these particular churches, huanga wanaenda wakishuka, they become poor and poor and poor each and every particular day, because you are forced to do some particular stuff. Huwezi watch Citizen TV, huwezi watch EMK, you cannot watch this and this and this. How boring life will be that way. Hata movie huwezi watch because you will be told you belong to the world, you belong to the devil. Na sasa wewe ukiambiwa hivyo, unaitake so much to heart. You take it so close to your heart and you start believing, oh my God, sasa mi nikilaaniwa na huu mchungaji, kuna kitu mzuri ita happen kwangu? Si mambo yote itakuwa mabaya? Hey. Watu nyinyi, hey. Mkijua venye sasa kanachezwa huku nje, sijui hata so bad. It is so bad out here. It keeps on happening. And at the end of the day, we say it is what it is, but hey, si watu wanaoshwa for sure. Yani unaingia kwa church ukisema, hey, hapo sasa ni ile siku, kumbe ile uoga umeuziwa, hata sijui. Huwezi kula na watu wa kawaida. Ile radio station unasikiza ni ya huyu gadhe, ile TV station unawatch ni ya huyu gadhe, this particular guy. That's why you keep on seeing them going to Nakuru grounds each and every is it called the Menengai grounds, each and every particular year. Wanaenda wanajaa huko kwa kichaka, Wanaambiwa touch, wanaanguka wote. Ati anasema touch. Sasa niulize, surely nikuuliza tu, mi sina ubaya. You believe in that particular stuff? Sio ni logic. Nikwambie, mkiwa mmeshikana hivi a place na mko in a crowd na uko zile za like ile line ya mzima inakuanga wasaliti wote, line ya kwanza, ya pili, because wanasikianga. Alafu ujue hao si wote hawajachoka church moja, because unapatanga hiyo church in each and every particular area maybe iko na wasee kifao, so kuna wachungaji watatu kwa watu kifao. So can you hesabu wale wachungaji wanakuanga huko? Wachungaji wote washajua this is a trick, so washa mobilize watu. We ukisikia touch ni kuanguka, because unaambiwangwa ukikosa kuanguka in that particular instance, you belong to the world. Na sasa hapo ndipo iko crazy. So we ukisikia ule prophet akishakuja akasema touch, wewe lazima uanguke, upende usipende, lazima, because it is made that way. It is made for you to believe in that particular way, because ukikosa kufanya hivyo, you belong to the devil. And who wants to belong to that particular devil? No one. That's how crazy it is. Very crazy. I know you are not going to agree with it, but that's how it is. So akisema touch, watu wa laini ya kwanza wanga wanaangukia wako nyuma. Nyi mkiangukiwa na watu wako na kauzito na najua hawa wasee wanakuanga wamejifunga. So pastor akisema touch, we unajirusha hivyo, una make sure venye unajirusha huyo mtu wako hapo nyuma, because naye alikuwa anangoja kakitu, hey, tunaweza anguka anytime, na yeye anakuangukia, huyo anaangukia huyo mko nyuma, so watu wanaanza kuangukania hiyo uzito.
Ndio huanga inakuja ikiwa imefagia laini mzima. Maybe for instance kuna mtu amejisimama hapo anasema, "Ah, I can't fall." Unapigwa tego. Hujaiona sarakasi za Pastor Ng'ang'a venye huanga anafanya? Ati we anguka, anakupiga tego. I have seen even in crusades watu wakitegana. Yeah. Nimeona watu wakitegana hivi, mtu anajifanya, "Nimeanguka. That is the thing. Now I'm a believer." Hakuna. Tena out of 300 people ukibaki ni wewe umesimama, wengine wako chini, si utakuwa ile like, I'm shy, I need to kuanguka. That is criminality and the guy should be regulated. Alafu mnashinda huku mkizunguka tao mzima mkisema amefufuka. Who has fufukad? Ati Mama Rosa. Let me give you that particular narrative of Mama Rosa, because majority of you keep on believing that Mama Rosa was raised by this particular guy. No, he didn't. In fact, the lady alikufa after being done that because he got some shock. So Mama Rosa is not your ordinary guy or your ordinary woman. Njaa ndio ilikuwa imemsumbua watu wangu. Hakuwa na food, alafu alikuwa anakaa huko. You know wale watu in a village ambao wanakuanga wako maskini, alafu anagonjeka for instance, anakosa mtu wa kumwangalia because he doesn't have children, hana nini ama nini. That is the same scenario. So it happened on that particular day, these particular people from this particular church were passing by. Wakaona mtu amelemewa chini pale, alikuwa hapo nje kwa nyumba yake, according to the way narrative is being. So I saw that particular article being written in a Star newspaper back in, was it in 2018? Something like that. Ilikuwa imeandikwa in 2018, something. So huyu Mama Rosa njaa ndio ilikuwa wakaona wakapita hapo, na ndivyo wanajifanyanga watu hori. In fact wakiwa Karende wakasema, "Let us help this particular lady." Wakaenda wakasema, "Huyu amelemewa sijui hivi." They went ahead and bought a glucose. Wakaweka glucose kwa maji, wakakuja wakapatia huyu nani, akakuwa relieved kiasi, alafu wakajifanya kumuombea. They gave him food. You know, ukiwa umestarve for a long time, alafu upatie mwili wako energy all of a sudden, you are going to suffer a heart attack from the shock. You are mostly going, because kama hujakula for a long time, you need to be rehabilitated to go back to normal way of feeding. Huyo madani kaa alikuwa amekaa siku mingi bila kukula, alafu sasa amekulishwa in excess, wakaomba Mungu sijui hivi na hivi na hivi. Walikuwa nadhania maybe ashakufa, akaenda into a shock juu ashampatia hizi chakula zote all of a sudden, so mwili ilistuka, ya akapigwa na ile shock, wakadhani amekufa, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Hata wewe ukifaint jamani, si after some particular few minutes ukiwa na in a place yenye una breathe poor, si utakujanga unajisikia unaamka. So this is what happened to Mama Rosa. Hadi wakapigia huyo prophet wao. Hey, hii prophet naye akasema he is going to wake up. I'm talking to God right now. After dakika kadhaa kadhaa ashaamka, and they were like, "Mama Rosa amefufuka," and they started singing that particular song, wakaanza kucelebrate. Huyo mzee, huyo madamu akapatiwa food, wakaanza kumtengenezea. 11 days kutoka ile time alipatiwa nini, alikufa. Na wakapigia huyo nini akasema, ah, akawaambia ile tu story ya kawaida, "I have to talk to God and God has told me that she needed to rest because she is much much needed up in heaven more than he is needed here." Ay!
Na hivyo ndivyo Mama Rosa story yake ikaanza kuhit. Lakini prophet akatake advantage of that particular moment, akasema, "Si mnaona I talk to the real God. So now go out in the streets, talk the good message about it, talk it to the world, and they are going to believe it." Akaingia msee, akaingia huko nje kama kawaida, mkaanza kupatiwa hii story. It happened like this and this and this and this and this. Mkakuja kuiaminia. Mliaminia hiyo story ama hamkuiaminia? You believe in it. It is what it is. So my people, it's not just about believing. We jua what are you believing in? Umedanganywa ukadanganyika ama what is happening? Hawa watu walilearn na hii story. Can you imagine from 2018 wakaingia 2019, 2020 wakapandisha mori, 2021 corona ikaingia, akaanza kupush for this particular. I remember during corona time ndio huyu prophet alisemanga the world is being punished by God and that's why corona is, and God is going to finish all the bad and poor people. Poor in soul, not poor in money, like Poor in soul. So you need to repent and you need to do this. I have come to realize that we are being manipulated in certain ways. Hii kitu ya hey, tushamsamehe. I know majority of you are not going to agree with this. 99.9% of you are not going to agree with this, that the thing about forgiveness, it's overrated. So overrated. Because mtu anakuja anakuua, anaua watu wako, familia yako, alafu the church start pushing for this particular agenda, we should forgive you. Why should we forgive you na ushafanya ile kitendo? I think if we continue believing in the church, tutaendelea kukaa na wezi in our society, wauaji in our society, because we don't respect the law. We have started to respect the church more. And do you know the reason why majority of those particular places where the thing about religion is being pushed so much, that particular community is so poor? Number one, you are being manipulated by wezi. Mwizi anakuja anaanza kukuuzia hii sera, hey, tufanye hivi na hivi, we are going to make this greater and this. Why? Why? Utajipata kwa mashida, mtu wangu, utajipata kwa mashida. Ushaambiwa uanze kusacrifice hata mali yako yote because of this particular Christian guy, a Christian dude mwenye he believes in nothing, but anajaribu kukwambia hey, fanya hivi na hivi and you'll go to heaven, you are going to be a good guy. No, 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 there's nothing like that. Sasa venye Owuor amesema dunia inaisha, si ungoje hiyo siku uone kaa itaisha. Haitaisha, I'm very 100% sure. In fact, I'm 1,000% sure or 1,000,000% sure the world is not coming to the end at April. This is what it happens. Dunia is not going to isha. Sisi zote venye tuko hapa tutakufa tuache dunia hapa. So what happens ni dunia yako huanga inaisha. When you die, your world dies. Do you know that? When you die, your world dies. Because people you start feeling like, ah, washaenda. So there's no need talking about you. You start becoming irrelevant with time. Time. Give time. You know, wakati people like Kenyatta walikufanga, impact yao ilikuwa inasikika sana. But as the moment goes and goes, their story dies and dies. So their worlds zilikufanga hiyo time na inaendelea kukufa. Hata their memory keeps on going and going and going. Who cares about them? No one cares about them.
But that's the sad reality. Hamtaki kujua. So I'm going to guarantee the followers of that particular church. Mnasema the world is coming to an end. Wait for August 2nd, 2025. Is it 14 days, 2 weeks from now, as we are uploading this particular video, but the world is not ending. Yenyu ndio inai hadi mnaambiwa mujifunge, unajifunga kukula na kunywa, because when you do that, it's going to stop this and the magic will happen and the world is. Alafu after hiyo siku usikie hiyo church haya, eh? Huyo prophet amepelekewa mali sijui yote yote, mamilioni ya pesa, watu wameuza magari, mabiashara zote wamepeleka to that particular church so that they can have a piece of heaven. Do you know the most valuable things ni zenye huonangi? Unauziwa mercury yenye hujui hata kaa ni mercury, but because you understand in mercury, you cough out a lot of money. Unauziwa gold yenye not about gold, hata tuingie about the new technology currency, the new currency of this particular world. Si mnauziwa forex kitu hamjui, Bitcoin ni kitu iko kwa computer tu. You don't see it, but you have the value of it. Kuuziwa kitu yenye hakuna, and that is the most valuable thing. Do you know that? Something that is not touchable is so valuable because unauziwa illusion inaitwa the power of numbers, but you people don't know about it, huh? That's what we call the power of numbers. Lynn Ngugi alitishiwa, lakini Lynn Ngugi ni nani? Let me tell you about this narrative of Lynn Ngugi and what they ended up giving up on Lynn Ngugi. You know, Lynn Ngugi is a very sharp, iconic lady. Amesoma, and that's what I love about people who are learned. Mtu amesoma soma. It's good to have knowledge. Knowledge is power. And when you keep on hearing people saying knowledge is power, it is the actual power. The reason Ruto has been in power all this particular time is because he has this knowledge of manipulating you. The reason Pastor Owuor has been able to build his empire is because he has this knowledge of manipulating you. Same thing. So knowledge is power. My people, huyu prophet alijaribu hapa akakula, hey, ni mawe. Anaambiwa force, go and do this and this and this. Lynn nani? Lynn anakuja hapo ana fight back, anamwambia, hey, I know my right. You cannot do this. This is illegal in this particular country. So you keep on saying that utanitumia DCI. Go out and send them. I know that's illegal. And you know, Lynn Ngugi is kinda untouchable. Huh? Ukitaka kujua, Lynn Ngugi is untouchable. The way she has been injecting, the way she has been injecting. Hakuna mtu anamuuza because she knows her rights. She knows what's best for her. She knows when to do it and how to do it. That's the power of being knowledgeable. She has the knowledge. So she exposed this particular dude without even mentioning him. I'm going to mention because I don't fear anything. So Lynn Ngugi didn't mention this particular guy, but this guy was so pinched. Akaona huu mtu amenikujia sana. What is this? Yeah? And he went out over and beyond, akaanza kutuma askari waende wa threaten Lynn Ngugi hivi na hivi, but it didn't succeed. That particular notion ya kuthreaten mtu chini ya maji, it didn't succeed. At the end of the day, ilifikia place huu prophet aka give up, akasema, "Huu tuachane naye, nimeshindwa," because unaexposiwa na mtu hata jina yako hata haonyeshi ni wewe anafanya nini, na ako na a lot of followers. She is over 1.1 million followers on YouTube. That's crazy in Kenya for a YouTuber.
to be, there are so few YouTubers wenye tunajua wamefikisha over 1 million followers. Number one is the Pluto, there is Diana Marua, and there is Lynn Ngugi. But in terms of content, uondoe muziki, because muziki saa nyingine naonanga muziki kuna venye huwanga hai make sense. In terms of content, it is only two channels najua, Lynn Ngugi and the Pluto. And number three angekuwa Mungai Eve, but sasa waliingiza ma feeling sana kwa relationship, wakaachia channel yao, sijui ilikuwa 7 something, sasa ingekuwa isha, because channel yao na ya Lynn Ngugi na The Pluto zilikuwa zinapelekana the same way. In fact, hiyo time akina Mungai Eve wakiacha content, channel yao ndio ilikuwa juu kuliko hawa wengine. So can you imagine kama hawange include feelings, sahii wangekuwa na empire of media and readings with such particular stories. But waliingiza ma feelings, all of a sudden waka separate. Don't mix business with pressure. They keep on saying that that is according to the wise people. I'm not one of those particular wise people to advise you on that. Eh? But I'm so wise and knowledgeable to advise you to dump that particular guy who called himself Owuor, because he is a liar. He doesn't talk the truth. He keeps on pretending to talk the truth, but nothing. The thing is, anawauzia uoga and fake things. Alafu sasa nyinyi mnaingisha baridi, unasema "Eh, hapana," because you have the fear of unknown. Sometimes it's so good kusema let me try, let me try to do it, let me try. Paka inakuanga na uwezo wa kukimbiza umbwa. Paka ni kamnyama kadogo, kanaweza kimbisha umbwa, kakimbisha umbwa, umbwa ipotee, ipotee, lakini ikienda kwa place ijipate in between a wall na hiyo paka, huanga inafanya nini? Inapinduka. Inamwambia paka, "We umekuja sasa, twende." Paka akiona hivyo, akiona umbwa haogopi tena, ni kaa ashajua hapa sasa kama mbaya mbaya, paka huanga anapotea because anajua hapa namalizwa. That's the thing. Mushakimbizwa sana na uoga, mushauziwa uoga sana by this particular religious men, but because you fear to question them, you fear so much to question them, that's the reason they keep on manipulating you. If they can be able to answer this particular question in an honest way, have they ever seen God? Have they ever talked to God? And let us be honest. That thing, wakisha kuambia hivyo, wakupatia the answer about it, honest answer. Ukweli ni kuwa they have never talked to him. They pretend to talk him each and every particular time. Uwaulize, we ushawahi ona miracles, hizo miracles mnashinda mkisema, people being healed? Akupatia honest answer yake, hiyo wewe na hiyo church hamtaienda tena. I believe. Eh? Because atakwambia, mi niko hapa ni biashara, wacha nikwambie hiyo church ikikosa hizo offerings wanga mnapeleka huko in terms of money. Kaa huanga mnapelekea wa kwenu vitunguu na mboga na ni manini zote, lakini mkose kumpelekea do, anza kumhesabia siku afunge hiyo church. Mbona church huanga zinafungwa? Si ni biashara? Biashara ikikosa kuwork unafanya nini? You shut it down. Hakuna mambo na kuforce issues hapa. I've talked about this particular story about Lynn Ngugi a lot and lot. So if you have not checked out that particular story about Lynn Ngugi and Prophet Owuor, to be specific, scroll down in the video, scroll down. Huko chini utapata hizo story, the real ideal stories when they were happening. There is evidence in those particular videos, and you are going to understand that this particular thing ni mchezo wa tauni.
Wanaitanga ni mchezo wa town ambao unachezwa kila mara. Let me read some particular comments here. Oh, let me check out. Niwaambie venye watu, yeah, I have seen Mkorea anasema God is good, huh? Tashi anasema na hizo ndevu zake za takataka sure. Eh? Huyu anatuonanga kama haga zake. Okay, ni kama the guy, the ministry of, this is what Nairobi Gossip wrote. This is 7 days ago. The Ministry of Repentance and Holiness under the leadership of Prophet David Owuor has strongly said that the world will come to the end on August 2nd, 2025. In an official statement, the church reports these, urging the public to be patika munisamehe makosa yangu, dunia inaisha. All Kenyans. This is a fear mongering narrative. A fear and I can term it is this statement is a nuisance. Shit. What is this? And utaona kuna mtu ana believe in this particular story. Kuna mtu ana believe in this particular story. If you are still believing on this particular shit kind of a story, enyewe ni dwanzi, unafaa maombi, unafaa maombi kuliko hata wenye kwa hii church, because najiuliza surely how in 25th century enyewe mambo ni mengi, time ndio hakuna. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK. Kila siku, kila day naambianga, this is the only YouTube channel that gives you the real information, the ideal information. And when it comes to live streaming, we keep on live streaming each and every particular day kuanzia saa 2 ya usiku mpaka che. We talk about each and every particular thing that is trending in the whole country. So usikae mbali. My guys, I want to finish by saying this. This guy doesn't have miraculous powers. We have a way to prove it by him not manipulating people through those particular trends of videos, the manipulated images, photoshopped images of pretending to buy wheelchairs and dozens and dozens of walking sticks to pretend like he has healed people. There's nothing like healing people. He doesn't. He is just a con man, a normal con man who has taken this particular kind of conmanship to another level. Can you imagine traveling all the way to Brazil to con people, traveling all through the world to con people? And I remember this particular kind of a controversial video whereby he was telling his men in the church, "You are going with the roadie, okay? Yeah, you are going with the roadie." That's how he was talking about it. So he was like belittling them and telling them, "Ah, nyie hamjafika level yangu, mi niko hii level. I'm flying out. So nyie endeni, unajua barabara siku hizi kuna accident, tembeeni vizuri, mtembezwa na Bwana. I'm just flying out." Hey, my people. Yaani ilifikia place tuanze kudharauliwa na wachungaji mbele ya umati. Mtu anakuja, nilinunua godho mpya, that's the reason, yani iko na mashimo. That's the kinds of narratives that you keep on hearing from this particular gent. And it is what it is. Some people believe in him, others don't. But it's in life. Kuna wale watamjoin, kuna wenye hawatajoin. The same way that we cannot all agree not to vote for Kasongo. Tukisema hatuvotii Kasongo, there's someone who believes that Kasongo is a God-sent guy and will be on the ballot to send that particular guy to State House.
Well, we will be struggling to remove him from power. And talking about that, I need to talk a small bit about that. Kasongo has been saying that he is going to build a church in State House. He has been pushing for this particular narrative for a long, long time. My people, that particular narrative is being made that way to manipulate you. It's not because of another thing. That narrative imetengenezwa hapo kuwa manipulate, kuwatoa hiyo pesa mko nayo kwa mfuko, iinamishwe, and your story to be forgotten forever. So don't be among those particular people wenye watashindanga huko wakisema, "I wish I knew this particular story might be different." Don't be that particular dude. Just walk away. Just walk away. You have a chance right now. Maybe in future you will not have that particular chance. So what you need to do is ambia Gen Z wenzako ambao hawajachukua ID, this is the moment. Go and take that particular ID. When the time is right, register to take that particular vote. Go to IEBC. Sijui wataanza kuregister lini, but I'll start mobilizing people. Hata huko mashinani, watu waende wachukue kura. That is the thing that matters. Watu wachukue nini? Kura. Ili ile time ikifika, tusijiangushe, tusishinde hapa tukisema, "I wish I knew, hatungekuwa tunateseka hivi." Mbona uendelee kufanya hivi? Mbona? Mbona uendelee kusema "I wish I knew" and we are in 2025? Mbona? My guys, you need to listen to this particular other story. It was the other side of me, my perspective. And when you finish that, make sure to like, subscribe and share. Hakuna kuokoa, there is no raising the dead. Watu kwani wanga mnabebwa hadi? We are in 2025 and you still want to be carried like a child. Hey! Because of this particular fake pastor, fake prophet. There's no prophet that exists today. Huh? Hapana. Mtu asikuja kukupredictia vitu za upuzi alafu useme, "Ah, that is a true prophet." Prophet mgani? Hey! Watu huku nje si mnabebwa ufala jamani. Kuna mtu huanga ana believe that this particular guy performs miracles. Wapi? The guy is a dwarf. Hakuna kitu. No, the guy is so learned and is able to manipulate you to get into your pocket. That's the only thing that matters to him. Borake ajue ndege yake inawekwa mafuta, nothing else. Nyi pitieni kwa rodi, kwa njia, nothing. I have come to interact with a lot of followers of this particular church, but wengine wameend up kutoka because wamesema that is madness and it is not easy for you to get a Gen Z or a millennial in that part. Millennial unaweza wapata, lakini Gen Z umpate kwa hii church akifanya nini? Si anajua hii church naenda kudanganywa. It's only, can you imagine telling people and convincing them, uconvince mtu ati dunia inaisha on August 2nd. Today it's on July 19th. Yeah. How many days to go? Eh? Is it 14 days to go? So wameanza kufanyiwa hiyo countdown. Uza gari, uza. Mtu maybe ako na a very nice car, whatever it is. Mtu ako na very nice mansion in a very prime area, but unafosiwa kuuza hiyo nyumba because umekuwa convinced the world is coming to an end. Na wewe ushaamini hiyo story and you are like, kama inaisha haiwezi isha nikiwa na hizi vitu alafu nikose kwenda mbinguni. Mbona unaitikia kuuziwa uoga? Mbona unaitikia kuuziwa uoga? And it's quite crazy That majority of wenye wako kwa hizo church is the older generation, watu wako 40 years and above. Sijui nyie mulikosea nani, mnaishi kudanganywa hii side ya Kasongo, mnakuja hii side ingine ya Christianity, you are still being fooled. Mbona unaitikia? Mi huanga nauliza wasee hivi, you want to tell me we are all equals before God, alafu uniambie kuna msee ako na uwezo ya kukuombea, we huna uwezo ya kujiombea? Mbona ukawekewa hiyo mdomo hapo? Can you ask that particular petty question to yourself? Hey, who is trying to call me at this particular hour? Hmm? It is what it is. So you want to tell me mimi niko na mdomo siwezi jiombea? That guy is the only one who is blessed to have that particular mouth to talk to God directly. Eh? Ati huyu jamaa kuna clip ilikuwa nacheza cheza online, nikaona akijaribu kuconvince watu ati you people usipo repent we hutaenda, in fact nimekucancel, we hutaingia mbinguni. Can you imagine that from a pastor, a normal person? Hey! Huh? That he can be able to cancel me and tell me that, oh, you are not going to heaven. How? Is he crazy? Playing mind games to me? Mi kuna mambo nilisemanga, nimefunguka macho. Hey! Hey! Jamani, ati watu washaanza kuuza mali. You can't believe. Yaani unauza mali because umeambiwa na aka kadhee ati the world is coming to end, na we ukabelieve kabisa. For sure, tuanzie hapo, ukabelieve kabisa. Unajua kuna ile kubelieve nusu nusu na kuna ile kubelieve kabisa. Sasa hii ya kubelieve kabisa, hapo ndipo hata mimi nimeshangaa. How? How dare you? Unadanganywa na aka kadhee, unaitikia. It's okay. Kuna mtu ashauza property yake akapelekea hiyo do mchungaji ili apate a spot in heaven, na wanaamini enyewe kuna madonzi, enyewe kuna madwanzi wale unasikianga hii, because mimi siwezi, I can't. Ati ai, how? Hata na madawa haiwezi. Can you imagine that? Hata na madawa haiwezi. Mi unipate ati kabezi fulani nadanganywa na aka kadhee, naambiwa fanya hivi na hivi na hivi is going to happen this way. Ah, not me. Mi nimekataa. Mi huanga na challenge huyu gadhee, this guy who calls himself Prophet Owuor, because he believes ako na a lot of powers. Siku moja si atuite sisi na kamera zetu twende pale Kenyatta National Hospitals ama Chiromo Morgue inaitwa Chiromo Funeral Home, tukimbie na yeye pale tuone akijaribu kuperform hizo miracles huanga anasema ako nazo. And kama wasee wanakuanga na powers, mbona wanatuitishanga do? Si anaweza sema multiply this in the name of Jesus? Si anaweza sema tu hivyo? Hmm? Mbona ushinde ukiitisha do na you can talk to God directly akupatie pesa? Alafu mimi unaniambia money is not important. Mbona inakubother? If it is not so important, mbona inakubother? Mimi ni adui ya ule msee by the way. Wacha niwaambie hivi today. If you believe money is not so important in your life, wewe uko na kashida mahali. Uko na kashida because it is the only thing. It is the only thing. Hakuna venye unaweza ni convince otherwise.
Ati otherwise ukikosa tu pesa sijui iko hivi. Kuna mtu amesikia kulingana na venye Owuor anasema, ni kaa anasema ukweli. But I'm going to show you something. So someone took a picture of the basement of this Owuor prophet kind of guy. And the only thing that you could see in that particular basement is only snakes. Nyoka. And here is your guy. Huh? Mwenye anaambia venye dunia itaisha August. Hey! Wakenya. Hata kaa ni kudanganya, tusiitikie kudanganywa to that particular level. Because there is a lot of people out here who keep on believing on that particular guy. I don't know why. Ni damu mnakuanga mkiwekewa ama ni nini? It is the same way that I don't understand. Kuna watu huanga wanaamini chenye Kasongo anawaambililia. Hii dunia kuna mambo ingine unakuja kuangalia hivi unasema, hai, haki ya nani? Tunaingia kwa mtaro tukijua. This particular Prophet Owuor, majuzi walikuwa kwa vita na Lynn Ngugi, Tisa Nunge, na walikuwa na fight for nothing. Hiyo si kitu naweza sema ati walikuwa wameketi chini wanaanza kufightia, because Lynn Ngugi aliweza kuleta guest ambaye aliweza kuexpose this particular guy to the worst. He could not believe that alikuwa anaanikwa kwa mtandao. The guy is a swindler. Alafu sasa chenye kuna scandal hiyo church yake imeanza sasa kufanya. Wakati amesema dunia inaisha, ameambia pia wafuasi wa kwake walete mali zao zote kwa church. Hapa sasa ndio wizi inaingilia. Ukishaanza kuitisha kila msee mali zao, walete mali zao zote, walete kwa church, waziache kwa nyumba ya Bwana because dunia inaisha. So mtu hata anaenda anauza shamba, anakuja anaachia hizo pesa. Eh? Alafu anaambiwa ukikuja kwa hiyo church utaweza kununua uwezo wa kwenda mbinguni. Shit. Yaani tumefikia to this particular extent. I can't believe. I can't believe. Hey! Yaani ukifikia stage ambao unadanganywa waziwazi na wewe huoni kaa kuna shida, wewe jua tu umeenda. It's gone.